Jeshi la Polisi limemkamata mtu ambaye anafahamika kwa jina la Simon Venant Mtitu, miaka 29. Huyu ni Mpangwa, mkazi wa Lugalawa. Huyu alitenda kosa la mauaji, alimuua mama yake mzazi pamoja na dada yake kwa kuwapiga na vitu vizito kichwani ambavyo ni jembe. Kwa mtuhumiwa tumekamilisha upelelezi wake na atafikishwa mahakamani muda wowote. Katika operesheni hii tumekamata pikipiki ambazo zilikuwa zimehusishwa na matukio ya mauaji ya bodaboda wawili kule Makambako. Hizi pikipiki tumezikamatia mkoa wa Morogoro ambazo ni pikipiki MC 976 DW DBW na MC 164 EDA. Utakumbuka pale Makambako katika kipindi hichi kilichopita kulikuwa na matukio ya baadhi ya bodaboda kuuawa. Kwa hiyo tuliwakamata watuhumiwa wawili ambao tunawahifadhi kwa sababu tunaendelea na uchunguzi wa jambo hili kwa kina, ambao katika kuwahoji walikiri kutenda makosa hayo ikiwemo lile tukio la kuuawa kwa mlinzi katika mnara ya Voda na Airtel pale maeneo ya Mji Mwema Makambako. Sambamba na hilo, jeshi la polisi linamshikilia Jimson Godfrey Limo miaka 32 mkazi wa National Housing Njombe ambaye anatuhumiwa kuunganisha nyaya za umeme bila kufuata utaratibu, kwa maana ya umeme wa TANESCO. Kwa huyu mtu ni kishoka, anatafuta wateja na akipata mteja anaenda kumuunganishia mtu umeme na anamwekea mita luku ya zamani ambayo mwisho wa siku umeme unapita direct, lakini kimsingi kwenye mita unit ambazo zinasoma kama ni 15 zinabakia hivyo 15, na mtu anapoenda kununua umeme kwa ajili ya kuongeza kwenye luku ile mita haipokei. Kwa hiyo tunaendelea kuwashikilia na tunaendelea kumhoji huyu bwana Jimson. Lakini katika upande wa mafanikio ya kesi mahakamani, jeshi la polisi lilipata mafanikio yafuatayo. Kuna mtu anaitwa Bandeke Paulo Lukambinga. Huyu alikuwa ni mwanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambaye alituhumiwa kwa kosa la unyanyasaji wa binti wa kazi. Kwa hiyo katika kesi hii huyu alipatikana na hatia na alitakiwa kufungwa miaka 2 jela au kulipa faini ya shilingi 400,000. Kwa hiyo aliopti kulipa faini ya shilingi 400,000, lakini sisi kwetu ni mafanikio katika upingaji wa masuala mazima ya ukatili kwa watoto wadogo, na ninajua kwamba kwa adhabu hiyo aliopewa watu wengine kwao itakuwa ni fundisho. Aidha, kuna mtu anafahamika kwa jina la Elias Thomas Mwanzalila alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la ubakaji wa bibi kizee huko katika wilaya ya Wanging'ombe mkoa wa Njombe. Hii ni kesi namba criminal case namba 6908 ya mwaka 2024. Lakini kuna mtu mwingine anafahamika kwa jina la Tadeo Lazam Makoma alihukumiwa miezi 4 jela kwa kosa la wizi wa pikipiki ambayo pikipiki hiyo ilikuwa ni namba MC 761 CTV huko katika wilaya ya Makete. Hii ni criminal case namba 20 ya mwaka 2024. Kuna mtu mwingine anaitwa Bosco John Mlowe alihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela kwa kulipa faini na kulipa faini kwa kosa la kufanya shughuli za uganga wa tiba asili bila kibali. Kwa sisi kama jeshi la polisi tunaendelea kupinga watu wote ambao wanajihusisha na masuala ya tiba asili bila kufuata taratibu. Kwa hiyo baada ya kumkamata huyu mtu amepatikana akiwa na hatia na kulipa faini kwa kosa la kwenda jela miaka 6 au kulipa faini, na huyu ameopti kulipa faini. Lakini vilevile jeshi la polisi linaendelea kuwakumbusha na kuwaelimisha madereva wanaotumia vyombo vya moto na watembea kwa miguu kuchukua tahadhari kutokana na jiografia ya mkoa wa Njombe kuwa na miinuko na miteremko mikali ambayo hupelekea ajali zinazoweza kuzuilika kwa kuchukua tahadhari. Hata hivyo, jumla ya madereva waliokamatwa ni 4609 na waliofikishwa mahakamani walikuwa ni wanne, Aliofungiwa leseni alikuwa ni mmoja, na makosa ambao madereva wamelipia faini ni jumla ya makosa 4604. Kwa hiyo lakini katika upande wa uhalifu wa kawaida tunaendelea kusisitiza wananchi wa Njombe kwamba waache kujichukulia sheria mkononi. Lakini elimu hiyo ambayo tunaendelea kuitoa kupitia vikao vyetu vya polisi jamii, kwa kupitia wakaguzi wetu wa kata na dawati la jinsia, naona sasa mkoa umekuwa ni shwari. Matukio haya ya kujichukulia sheria mkononi yameshuka kwa kiwango kikubwa, na tunasema katika hii elimu ambayo tunaendelea kuitoa kwa wananchi waendelee kutuelewa ili haki kwa wale ambao wanatenda makosa iweze kutendeka kupitia kwa vyombo vyetu vya kutenda haki. Washukuruni. Huyu ana tatizo la afya ya akili na huko nyuma alishawahi kushtakiwa kwa kosa la ubakaji, lakini hakupatikana na hatia. Lakini alivyorejea nyumbani akawa amehamishia yale matukio kwa dada yake, kwa akawa anamwingilia dada yake pale anapokuwa amepata haja hiyo ya kimwili. Sasa mama alikuwa anazuia wakiwa wako shambani, ndio likawa limetokea hili tukio. Jumla ya watu 142 wamekamatwa. Lakini katika operesheni hiyo vitu mbalimbali vimekamatwa zikiwemo pikipiki 13, betri 13 za minara ya simu, TV 4, power mixer 2, vifaa mbalimbali vya ndani vikiwemo jiko la gesi, godoro, makopo ya dawa za binadamu, sabufa, kebo, vifaa vya tiba asili, vileo, remote za TV 2, ng'ombe wawili na nondo vipande 16 milimita 12 vilikamatwa. Lakini jeshi la polisi mkoa wa Njombe limemkamata mtu ambaye anafahamika kwa jina la Albert Kifagi Mtewele, huyu ana miaka 58, mkazi wa kijiji cha Mlevele kata ya Igima wilaya ya Wanging'ombe, akiwa na pikipiki nne kati ya hizo pikipiki nilizozitaja aina ya Toyo, Beta, Sanielog ambazo tulizikuta zikiwa zimefutwa chassis namba. Kwa hiyo mtuhumiwa tunamshikilia na tutamfikisha mahakamani.